Kuna baadhi ya hawa wanaume ambao huwa wanatumia toothpaste, dawa ya meno toothpaste, na huwa wanapaka kwenye maumbile yao wakiwa na idea mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba kutumia toothpaste inapelekea mwanaume aweze kulimudu tendo la ndoa kwa muda mrefu, sijui inapunguza hisia ya tendo, inaenda kulainisha maumbile ya kiume na kadhalika. Sasa kama wewe ni mwanaume ambaye ulikuwa unatumia hii ama ulishawahi kusikia ama kushawishiwa namna ya kutumia hii, ni hatari zaidi kulingana na chemical na ingredients zilizopo kwenye hizi toothpaste. Lakini ni miongoni pia ya sababu kubwa ambayo imewafanya wanawake wengi siku hizi wanapata changamoto ya maambukizi, kwa sababu kama zile kemikali zinapoingia kwa uke mwanamke wako anaweza kupata changamoto ya infection na maradhi ya uke kila siku bila kuisha. Ndani ya hizi dawa za meno kuna kemikali inaitwa Thorido pamoja na Method ambazo zenyewe ni kemikali ambazo ziko kwa ajili ya kwenda ni antibiotics ama antibacteria. Kwa mwanaume ambaye anatumia hizi pia huwa inapelekea mwanamke wake kwenda kuwa bakteria wake wa uke, lakini hata yeye mwenyewe pia kuathirika kwa namna moja ama nyingine kwa kupata maambukizi kwenye sehemu zake za siri. Kwa hiyo kama mwanaume hakikisha hautumii hii, kama kuna mtu alikuwa anatumia hakikisha umshauri atumii tena, kwa sababu hii itamsaidia kwenda kuimarisha afya yake ya uzazi na kuweza kuwa bora.